Tunaimba wimbo gani?
I don't care what the situation is.
I love you.
Narekodiwa sasa.
Well, through it all, oh my, well, I'm glad.
The volume
Jesus.
Don't misunderstand.
Can you forward?
Wrongdoing is never right.
Passport.
And sin always has its situation is.
I didn't want the verse going, but it's okay.
Well, through it all, oh my, well, I've learned to trust in Jesus. Well, I've learned to trust in God. Through it all, well, through it all, I've learned. Give me the verse on his word. I thank God for the mountain. Thank him for the valley.
Kama kazi. Nakumbusha kufanya
Thank him for the times he brought me through. If I never had a problem, I wouldn't know how that God could solve them. I'd never know what faith in God can do. Through it all,
Through it all, I learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word.
Give me that first verse again. I thank God for the mountains, and I thank him for the valley, and I thank him for the times he brought me through. You see, if I never had a problem, I wouldn't know how that God could solve it. I'd never know what God could do. Give it to me again. Well, I thank God for the mountain. Thank him for the valley. Thank him for the times he brought me through. If I never had a problem, wouldn't know how God could solve it. I'd never know what my God can do. Well, through it all,
Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. I've learned to depend upon His word. I've learned to depend. Ndio wenyewe sasa.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunawapenda, mtusamehe leo tumechelewa, mambo yamekuwa mengi, ratiba ya majukumu ya hapa na pale, lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu ametupa neema tena kuwepo leo pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
Amen.
Tunaomba uwakaribishe marafiki, ukaribishe ndugu. We invite you now to we ask you to share with friends, invite friends, share on Facebook. Tunawaomba muweze kushare Facebook tunavyoendelea kuwasubiri. Tutawapatia dakika moja mbili wale ambao bado mnawakaribisha, alafu tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Through it all,
Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon I've learned to trust in God through it all. Through it all, I've learned to depend upon His word.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yeah, tunaendelea kuwasubiri mnaowakaribisha. As we wait on the people, as we wait on the people you are inviting, we're going to continue to sing, halafu ndipo tuweze kuanza. Again, ninyi mnaojiunga sasa hivi tunaomba muweze kushare on Facebook and invite friends. Tunaomba muweze kuwakaribisha marafiki na muweze kushare Facebook as well. I need to practice, sing something practice. Maybe that one.
Sio chini.
Ni chini sana hiyo.
Shusha it, shusha it. Shusha.
Push yourself.
Inaweza ikawa ni nani kwake. Kwa huyu. Inaweza ikawa kidogo.
Shusha it.
It could be we see comments coming.
Do you think so?
Yep,
Push yourself.
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Okay.
So,
And then push the voice.
1, 4.
I love you. I adore you, Lord. You all I need. Fill me with faith. Change my mind. Transform me, Lord. You all I need. Fill me with faith.
Love you, Lord.
I love you. I adore you, Lord. You all I need. Fill me with faith. Change my mind. Transform me, Lord. You all I need. Fill me with faith.
One more time.
I love you. I adore you, Lord. You all I need. Fill me with faith. Change my mind. Transform me, Lord. You all I need. Fill me with I love you, Lord. I love you. I adore you, Lord. You all I need. Fill me with faith. Change my mind. Transform me, Lord. You all I need. Fill me with faith.
I love you,
Lord, I believe. I love you. Lord, I believe. Lord, I believe. Your word is true.
One more time, Lord.
Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Your word is true.
Believe, Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Your word is true. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Your word is true. I believe. Lord, I believe. I believe. Lord, I believe. I believe your word is true. Lord, I believe. Your word is true. From the top. I love you. I adore you, Lord. You all I need. Fill me with faith. Change my mind. Transform me, Lord. You all I need. Fill me with faith.
Hallelujah. Glory to your name, Jesus. Hallelujah. Yes.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba wetu. Mwamba ni Yesu, mwamba. Hallelujah. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba, mwamba, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Hallelujah. Mwamba ni Yesu, mwamba. Kwetu sote. Mwamba ni Yesu, mwamba. Hallelujah, ndugu. Mwamba ni Yesu, mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Kwa shida zetu ni mwamba. Kwa matatizo ni mwamba. Kwa watoto wetu ni mwamba. Kwa ndoa zetu ni mwamba. Kimbilio la uhakika Baba. Yeah, mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba.
Yeah, mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu,
Yesu mwamba. Mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba, mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba.
Hata kwako mwamba ni Yesu, mwamba. Kwa watoto wako we
Mwamba ni Yesu, mwamba.
Katika ndoa yako
Mwamba ni Yesu, mwamba.
Mwamba, mwamba,
Mwamba ni Yesu, mwamba.
Mwamba, mwamba, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Ndio Bwana.
Kama umeingia hujakaribisha mtu yeyote, tunakuomba uwakaribishe marafiki zako.
Hallelujah. Hallelujah.
If you've not invited anybody and you have just joined, we ask you that you invite somebody.
Hallelujah.
But also we ask you that you share on Facebook.
Hallelujah.
Kama ndio umeingia hujaweza kushare Facebook, tunaomba uweze kushare Facebook. Tunawapenda sana, tutaimba tena kidogo.
Halafu tutaendelea na kile ambacho Bwana anacho kwa ajili yako leo.
Amen.
Just as a reminder, kukumbusha tu, kwa sababu tumeanza tumechelewa, hatutaweza kuzungumza mengi, tutazungumza kwa ufupi. We'll catch up next week. Tutaweza kurudia ambayo tukiyasema leo wiki ijayo.
Amen.
Tunawapenda sana jamani, hamna idea, you have no idea.
Amen.
Tunawapenda, we love you big time, big time.
Amen. Yes. Amen.
Ngoja tuimbe tena kidogo, nasikia raha kuimba kidogo.
Amen. Omba Mungu itaongoza.
Kama lazima kuna nini?
Hold.
Got it.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba. Let's go. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Anatupenda ni mwamba, kimbilio ni mwamba, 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 mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya, mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
mwamba, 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 mwamba ni nani kwako? Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 mwamba,
Yeah, Yesu ndiye mwamba.
mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba wetu, we. Mwamba, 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 Yesu ndiye
Mwamba.
mwamba, mwamba, mwamba kwa watoto wetu. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba wetu.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Huyu ni binti yetu. This is our daughter. This is Doreen.
Hallelujah.
I'm going to let her say hello to you. And I want her to just nataka azungumze tu kidogo from her perspective.
Hallelujah.
I want her to share how terrifying it can be when a divorce happens to the couple, to the parents, how children suffer. Of course, najua watu wengi mnafahamu, lakini ngoja tumsikie binti huyu anasema ni namna gani atasikia kusumbuka. She loves to smile, and I like when she smiles. She's very, very, very beautiful.
Shuleni.
Very, very beautiful. Very beautiful. And I thank God for that beauty.
So she's gonna share, atazungumza kidogo
Shuleni ambao wazazi wao wana divorce.
anayoyaona shuleni kwake na watoto wengine wanavyopata shida hata kwenye in making decisions, how disturbing it can be. Hii tusaidie sisi wazazi tunapokutana na matatizo ambayo tunaweza kuyasolve bila kuruhusu viburi, tunayafanyia kazi ili ndoa iendelee, watoto wasipitie mateso, watoto wasipitie mateso. Kama tulivyozungumza huko mwanzo, ndoa ikiwa na mwaka mmoja mpaka miaka 5 bado ni ndoa changa. Miaka 5 ni ndoa changa, hata kama miaka 7 bado mnapitia magumu mengi. Kwa hiyo usiwe mwepesi kufanya radical decisions, usiwe mwepesi kufanya maamuzi magumu wakati mna miaka michache kwenye ndoa. Bado mna mengi ya kujifunza, alafu una mengi ya kubadilika. Umwamba au ustable unaoingia nao kwenye ndoa, huwa kuna mahali ukifika unabidi ubadilishe for the sake of the marriage, kwa ajili ya ndoa yako. Hebu tumsikie Doreen akizungumza.
Praise the Lord, everybody.
Bwana.
Praise the Lord.
Shikamo. My name is Doreen, as you know. I'm just going to give a little bit of my perspective from what I know from divorces. The kids really do suffer. It is actually a bigger impact on your children than it might be on you. Because when your parents are united, it gives more of a point of authority for the children. So it's more likely for them to listen to you because it's two of you telling them. But when you guys are apart, it's almost as if there's no real, like daddy and mommy can be telling you two different things. And because they're both your parents, you don't know what to do. So you end up doing your will when maybe your will is not even, like the child's will is not even what they're supposed to do, but that's what you end up doing because you don't know who to follow. It's just a lot of pressure on the child. Even without the parents knowing, the child does suffer emotionally and mentally, and it causes a lot of damage.
Kama ulivyomsikia, huwa ni masumbufu sana kwa watoto wazazi wanapoachana, kuna mateso makubwa yanatokea kwa watoto. Kwa hiyo amezungumza tu kwa kifupi, lakini napenda pia ujue kwamba ndoa, uzima wa ndoa uko sana kwenye kujishusha. Uzima wa ndoa uko sana kwenye kujishusha, na afya ya ndoa iko katika kukubali makosa pamoja na kuwa mwepesi kuomba msamaha. Afya ya ndoa iko kwenye unyenyekevu wako. Lazima kuwe na kiwango kikubwa cha kuiheshimu ndoa. Afya ya ndoa lazima iwe pia kwenye nani unawashirikisha mambo yako. Huwezi kushirikisha watu wengi hata kama uko na pressure kubwa. Kuna wengine ambao pressure ikiwa kubwa sana wanashirikisha kila mtu. Hebu nimwache mama aongee kidogo, alafu tutaendelea. Karibu mama.
Amen, amen. Na sijui kama tumeomba, Pastor.
Hatujaomba.
Okay. Hallelujah. Hallelujah.
Hebu tuombe Mungu kwanza.
Yes. Hallelujah.
Tuombe Mungu kwanza kabla hatujazungumza mengi.
Ndio Bwana. Hallelujah.
Mtakatifu Mungu mwema,
Asante Mungu mwema.
Yes.
Mungu muumba mbingu na nchi, tunasema asante kwa sababu wewe ni jana na leo na hata milele.
Asante Mungu mtakatifu. Asante uliye mwamba, kimbilio na uzima wetu.
In the mighty name of Jesus.
Tumekutana jioni ya leo kusema na watoto wako, kusema na watu wako.
Tulibariki jina lako Baba. Tunakupenda mfalme mwema.
Asante kwa sababu tunayoyazungumza makusudi na malengo yake ni kuona watu wanafunguliwa, watu wanapona, ndoa zao zinaponywa, watoto wanaepuka kuona magomvi na divorce kwenye ndoa.
Tunalibariki jina lako mfalme, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu. Ndiyo mfalme, katika jina la Yesu. Ndiyo kimbilio letu na uzima wetu, msaada wetu na ngome yetu Bwana, katika jina la Yesu tunakukaribisha Baba yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunakukaribisha Roho Mtakatifu, useme nasi kwa muda mfupi tutakaokuwa tukisema na watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Roho yako Mtakatifu akawe juu yetu Bwana, katutakase katika jina la Yesu.
Mtakatifu Mungu mwema, tunakusihi ukaseme Na mioyo ya watoto wako.
Katika jina la Yesu, uwepo
In the mighty name of Jesus.
Gusa kila moyo kwa jina la Yesu Kristo.
wako mahali hapa katika jina la Yesu, kwa damu
Their hearts in the mighty
Gusa kila
ya Yesu,
name of Jesus.
moyo katika jina la
katika jina la Yesu,
Touch their
Yesu Kristo.
ponye watu
In the
minds, oh Lord,
wako Bwana,
name of
activate
watie nguvu watu wake Bwana, katika jina la
Jesus, touch every heart of God.
Let
Yesu.
It is for your glory.
Wewe ni kimbilio, wewe ni
It's for your glory. We thank you.
In the mighty
We bless you.
uzima, wewe ni
We magnify your
name of Jesus.
faraja, wewe ni
Power,
name, King of glory.
nguzo, wewe.
In
glory, in the
Haleluya,
Jesus' name we
mighty name of
libarikiwe jina lako.
pray.
Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Ngoja niseme haya wakati tunaomba Mungu, nilianza kuyakumbuka na kuyasikia moyoni, niyaseme haya.
Hallelujah. Asante Bwana. Hallelujah. Asante Bwana. Hallelujah.
Ndoa jamani, sisi ambao tuko kwenye ndoa,
Hallelujah. Hallelujah.
hakuna ndoa ambayo haina magomvi. Hakuna ndoa ambayo huwa haipiti kwenye challenges.
Misunderstandings, challenges.
Magomvi, naposema magomvi inamaanisha conflicts au misunderstandings.
Mm. Mm. Mm.
Natumia misunderstandings, wakati mwingine sio misunderstandings, sio kuja misunderstand, umemuelewa, but that's not what you want.
Mm.
Hicho sicho ambacho unataka, umemuelewa.
Mm.
Kwa hiyo sio tu misunderstandings, lakini pia wakati mwingine umemuelewa, umemuunderstand mtu, lakini hautaki.
Mm. Mm.
Sasa kuna nyakati kama tulivyosema mwanzo, kuna kujuana, kuna kusomana, kufahamiana na kujuana. Kuna vitu vingine unavikubali kwa sababu unamjua mwenzako.
Mm.
Kuna vitu unasema yes kwa sababu unamjua mwenzako. Kuna wisdom huwa inahitajika mahali pengine. Ukiwa unajua jibu la kweli la moyoni mwako unataka umpatie mume wako,
Mm.
lakini kwa sababu unalijua jibu na unajua ukitoa hilo jibu utamchafua, basi unajitahidi usifanye hivyo, unajitahidi usiruhusu majibu ambayo yanaongeza either hasira, yanaleta magomvi. Wakati mwingine you just kind of reserve, unalitunza hilo jibu.
Mm.
Ukiwa tujifunze wakati gani wa kusema nini na wakati nini kukisema wakati gani. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hebu nimruhusu mama, nilikuwa nimemruhusu aongee, hebu nimwache azungumze kidogo, alafu tutaendelea kwa dakika zilizobakia.
Amen. Amen.
Tuone.
You want to go?
Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
But no, he shouldn't be too much inside. So talk to us.
Okay.
Am I right?
No, you're fine.
Okay.
Okay.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tunafurahi tena kupata nafasi kuweza kupata muda na nyinyi.
Amen.
Tunawapenda. We couldn't wait to be here to share with you.
Kweli kabisa. Kweli.
Kimoja ambacho kilikuwa kina ring in my mind all this week ilikuwa ni kuhurumiana. Kwa sababu upendo ndani yake una huruma. Huruma zinaweza zikakufanya usireact vibaya.
Kabisa.
Kwa sababu ukiwa unampenda mume wako na pia unamhurumia,
Ndio.
kunakuwa kuna ile hali kwamba amekasirika, amesema vibaya, lakini atajirudi.
Kweli.
Kwa hiyo kuhurumiana katika ndoa ni muhimu sana.
Kweli kabisa.
Wakati mwingine ni rahisi kusema kwamba ndani ya ndoa tusameheane,
Kweli kabisa.
lakini kama hakuna huruma, hata kusamehe kutachukua muda sana.
Ni kweli kabisa.
Utasema kwamba umesamehe, lakini utakuja kujikuta for real haujasamehe, kwa sababu kila wakati mnapokuwa mnajikuta mko kwenye challenges mbalimbali, unayakumbuka yale ya nyuma ambayo mlishaombana misamaha.
Hujasamehe. Kweli.
Kwa hiyo kuhurumiana ni kitu muhimu sana, na pia kuhurumia watoto.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Unajua divorce is a spirit. Ni spirit ambayo inatoka kwa shetani mwenyewe. Ni spirit ambayo ikiingia ndani ya ndoa, inaingia na rudeness na ukatili. Ni wachache sana ambao wanaweza wakapata divorce roho ya ukatili isiingie ndani.
Come on.
Lakini mara nyingi divorce inaleta kukomoana, divorce inaleta kumkomoa mwenzio.
Kweli.
Lakini tunapokuwa tunaendelea kujifunza kuhusu ndoa, huruma ni muhimu sana kumhurumia mwenzio.
Muhimu sana.
Na pia Unapokuwa unamhurumia mwenzio, unachanganya na maombi.
Ndio. Ndio.
Nimekuja kugundua kama maombi ni medicine, ni dawa.
Kweli.
Kumwombea mwenzio ni dawa nzuri sana, kwa sababu ukiwa na tabia ya kumwombea mwenzio utakuwa una huruma ambayo sio tu ya kibinadamu, pia huruma ya kimungu.
That okay? Ndio.
Kwa sababu hata kama sitamsamehe mume wangu, nikipata mwanaume mwingine itabidi niendelee kusamehe. Yaani kwa maana nyingine, Biblia inaposema kwamba mke ni ubavu wa mume na mmeoana, kwa hiyo ule ubavu umeingia kwa mumeo.
Ndio.
Hata kama ukisema kwamba hutakaa na mumeo, hakuna mtu ambaye hana matatizo.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye utaolewa naye ambaye atakuwa yeye yuko perfect.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kujua kuchukuliana, lazima kujua kuhurumiana, lazima kujua kusameheana.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tunapofanya hivyo tunajikuta tuna raise watoto ambao wako balanced.
Ndio.
Kwa sababu watoto ambao wamelelewa na mzazi mmoja, na siongelei mama aliyefiwa, naongelea divorce.
Ndio.
Watoto wakati mwingine wanateseka sana, na wanapokuja kuwa wakubwa na wenyewe hawaoni kama divorce is the big thing.
Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaanza kufuata your generation, damu yako. Lakini kikifanyiwa kazi mapema hakitakuwa na nguvu katika nyumba yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Niseme hivi, tunaona ndoa nyingi zinavyopata shida. Labda niliseme hili for some reason, kwa sababu fulani fulani, kuna watu akija Ulaya, akija kuishi Ulaya kutoka Afrika, akaja na ndoa yake, let's say, au akaoa huku, lakini hasa wale ambao anakuja ameoa au anafika hapa anaoa, kuna pepo fulani ambalo huwa linawaingia hasa wanaume. Anaanza kuwa na tabia chafu ambazo zinaleta shida baadaye. Na hizo tabia, shida inayotokea ni kwamba anaanza kuwa na tabia ambazo zinatesa mwenzake. Sasa sijui ni kwa sababu ya kuja Ulaya, na hii kuna wengine haiwahusu, wengine mmekuja siku nyingi haiwahusu kabisa, lakini kuna wale ambao wamama wengine akifika Ulaya na mambo yakaenda vizuri, akasoma, akafanikiwa, inakuwa shida fulani ambayo labda elimu inaongeza kiburi au kujua mambo kunaongeza kiburi, hata sijui inakuwa ni nini, exposure.
Mama pia exposure.
Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, lazima mume ajue jukumu lake ndani ya ndoa na mke ajue jukumu lake ndani ya ndoa. Hayo ni mambo muhimu sana ambayo yanatusaidia sana kulinda ndoa zetu. Muhimu sana.
Amen. Alafu pasa transparent.
Ndio. Kuwa wazi.
Katika ndoa kunahitaji sana kuwa na uwazi, kwa sababu uwazi unaleta umoja.
Ndio.
Mambo ya kuficha ficha mambo ni hatari sana, kwa sababu kwenye kuficha mambo unaweza tu ukasingiziwa na ukashindwa kujitetea. Kwa hiyo ni vizuri kuwe na uwazi katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Muwe ni watu ambao mtunze urafiki ambao mlianza nao.
Ndio.
Ninaamini kwamba wengi tunapokuwa tunachumbiana tunajenga urafiki. Tujaribu kutunza ule urafiki tuliokuwa nao na kuambiana ukweli. Yaani not in a way ya kumwambia ukweli kwa kumuonyesha kama hajui, lakini kumwambia ukweli kwa upendo. Hata kama baba umejikuta kwamba unajua vingi kuliko mama, na mara nyingi wa mama unajikuta unadili na watoto, unafanya hivi, unakuwa labda hauko knowledgeable na vitu vingi.
Ndio. Let me have that phone.
Kwa wale sasa naongea na hilo group la namna hiyo, basi baba ajue jinsi ya Mama kwa upendo na kumkumbusha kwa upendo bila kumuonyesha mke wake kama ni mjinga.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pia mama, ukijikuta pia labda umejikuta unajua kuliko baba, basi jaribu kuapply pia hivyo hivyo kwamba unaongea na mwenzio kwa upendo na kwa huruma. Amen.
Nashukuru sana kwa hiko ambacho mama amekisema. Ngoja nikumbushe kitu kimoja kutoka mama alipokisema. Mimi nataka tuzungumze ukweli pia.
Ndio.
Hakuna kitu muhimu kama transparency, kuambiana ukweli. Sasa tukisema ukweli, hivi sote tunaambiana ukweli? Ninakaa kimya, mnisaidie kujibu hapo. Wewe hapo ulipo, hebu type. Tunataka tu kuwa wa kweli. Hivi huwa tunaambiana kweli kwenye kila kitu? Andika sababu ambazo unahisi ni kwa nini mahali pengine unashindwa kusema ukweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu asipotusaidia kuna mahali tutakuwa tunadanganya. Unaogopa kusema ukweli kwa sababu ukisema ukweli moto utawaka.
Ikiwa ni hivyo pastor, wewe utakuwa unajua ni vitu gani vya kusema na vitu gani sio vya kusema. Ingawaji kitu ambacho I can add there,
Ndio.
mkiapply honestness from the beginning it will help you. But if you will not apply,
How's the network? Because they're saying it's cutting.
It's good right now. It doesn't say anything. It's good right now.
Okay. Poleni jamani, tunasikia kwamba network
poleni sana, inasumbua.
inasumbua na ndio iliyotuchelewesha leo hata kuweza kuingia. Kulikuwa kuna mengi yanajitokeza kama mapepo huwa yanaleta shida tukifikia mida ya namna hii. Lakini najua siku moja tutapita huku, tutapaacha. Kwa hiyo asante sana kwa kunifahamisha mama, Mungu akubariki sana. Utakapoona inaleta shida, just keep on texting ituweze kutusaidia kuweza kujua tunafanyaje.
Lakini Donis pia inabidi uwe watchful ili uweze kutuambia.
Endelea mama. Inaonekana kama anaangalia kule lakini haikuwa na notice yeye, ila huku hakuwa na notice.
Aha.
Yeah, because it doesn't, like, usually it just freezes.
It does, yeah, when ina
Okay.
It's not even doing that.
freeze. Amen.
Nachosema ni kwamba you will learn kwa sababu unajua ability ya mwenzio, kwa sababu kitu ninachokiogopa that nimeshakuwa naongea na ndoa mbalimbali kwamba mmoja akiwa honest, mwingine asipokuwa honest, yule mwingine akapick kama huyu hayuko honest, vitu vidogo vidogo vinaanza. Alafu kukiwa kuna mishonestness, kumtrust mwenzio kunaanza kupata shida. Na trusting, issue ya kumtrust mwenzio ikipata shida, ndoa itapata shida, kwa sababu kumtrust mwenzio ni very important, very.
Muhimu sana.
Nikishindwa kumtrust Pastor Donis, hata wakati mwingine akiniambia vitu nitakuwa siamini kama nasema kweli au anasema. Na huo ni mlango wa shetani, kwa sababu Mungu anataka mke na mume muwe kitu kimoja. Huyo anayetoa wazo kwamba kusiwe na, yani ninakubaliana na pastor anavyosema kwamba kuna vitu vingine inabidi kuvipima, kumwambia mwenzio kutokana na mwenzio unavyomjua. Lakini tu kwa kifupi niseme kwamba kuaminiana lazima kuwepo, kuwa mkweli kwa mwenzio lazima kuwe hivyo. Hivyo vitu viwili vikikosekana, kweli, genuinity na trust issues, ndoa itapata shida somewhere. Mtajikaza, lakini somewhere itapata shida, kwa sababu the devil will take advantage through those two things.
Ngoja nisome comment za watu wachache hapa kuhusu kuambiana ukweli. Mmoja anasema hivi, anasema Hapana, hatuwezi sema ukweli kwa sababu tunavaa mwili. Hapo kuna ukweli kiasi fulani. Hebu tumove sababu nyingine ya pili. Anasema Mungu atusaidie. Huyu ameishia hapo hapo. Mwingine anasema insecurity is one of the problems, kwamba ukimwambia mtu ukweli unaweza ukaleta shida kwa sababu ya insecurity aliyonayo. Nakubaliana kwa sehemu fulani kabisa na unachokisema ni sawa. Mwingine anasema hatuambiani pastor, hatuambiani ukweli sababu jibu lazima nilibane, nilitoe jibu, nikitoa nisitoe jibu lililopo moyoni. Unakuwa unatumia hekima kwamba lile jibu la moyoni hutaki kulisema kwa sababu ukilisema litaleta shida. Sasa kuongezea hapa, na ukumbuke ninaleta balance ya hii topic mama anazungumza ya muhimu sana. Namba moja, kama mwenzako hajaokoka, wewe umeokoka. Mwenzako ambaye hajaokoka au ameokoka lakini haogopi kusema uongo, hapo itakuwa shida sana kufikishana mahali pa kuambiana ukweli kwenye kila kitu. Na ni kweli mama alivyosema kwamba ukigundua unadanganywa sana, hutamwamini tena mwenzako. Kwa hiyo hata vitu ambavyo ni vya kweli bado utapata shida kumwamini, lakini bado ukweli unabakia pale pale. Tuende mbele turudi nyuma, ukweli hatuwezi kuukwepa. Kuna mambo mengine hatuambiani ukweli, na kila mtu anakuwa na sababu yake. Na wakati mwingine mwingine hasemi ukweli kwa sababu anaogopa akisema ukweli kutatokea sarakasi ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu unamjua mwenzako kwamba huyu unavyomjua, nikimwambia ukweli atachukua upanga, ataanza kukata kidole kimoja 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 kimoja. Mwingine anasema huyu nikimwambia ukweli humu ndani patakuwa vurugu. Jamani, si ni kweli? Hapa tunazungumza ukweli. Nikisema tunang'ang'ana kuambia lazima muambiane ukweli, lazima muambiane ukweli, ndio tutakuwa tunakwambia muambiane ukweli, lakini ukweli ni ukweli, ni kwamba hatuambiani ukweli.
Ina depend kwenye areas. Kwa sababu hii tunaongea so general.
Exactly.
Tunaposema kwamba okay,
And that's where I was going. That's where I was going. Kwamba inategemea. Sasa kuna vitu vingine ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida, ni vitu vidogo vidogo. Lakini major issues lazima muambiane ukweli. Listen. Major issues lazima muambiane ukweli, kwa sababu kwa kutokuambiana ukweli kwenye vitu vikubwa vikubwa, major issues, ndoa siku moja itavunjika, nakwambia. Na kuna wengine wanasema uongo kwa sababu wanataka kuficha tabia zao fulani mbaya. Kwa hiyo unaijua hii tabia ni mbaya, nikimwambia mwenzangu italeta shida, unaishia kudanganya. Unatakiwa uifanyie kazi hiyo tabia mbaya, uiache. Sasa kwenye definition ya tabia mbaya, kila mtu anakuwa ana maana yake. Lakini kifupi ni kwamba kama mama anavyosema, nitamwacha na mama aongee hapa. Kama mama anavyosema, inategemeana na maeneo. Go ahead mama.
areas za vitu za kuambiana ukweli. Kwa sababu moja ya mkioana kuna vitu mnavijenga katika ndoa yenu, ikiwemo pia kuaminiana.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwanzo wa ndoa, kinachoanza katika ndoa baada ya kuoana ni kuijenga ndoa yenu.
Kweli.
Na mnapokuwa mnajenga ndoa yenu, tuliongea Jumapili Thursday iliyopita, moja ya vitu ambavyo mnavifanyia kazi, wanaokuwa kwenye eneo la ujenzi ni wajenzi tu.
Kweli kabisa.
Watu wasio wajenzi hawatakiwi kuwa kwenye eneo la ujenzi.
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wakati huo mnaanza kuijenga. Kwa nini? Thank you Jesus. Kwa nini mnapokuwa mnachumbiana mnaambiana ukweli? So and so alinichumbia zamani, alikuwa mchumba wangu. Kama ukweli ungekuwa sio muhimu, ungeficha wanaume wote waliokuwa nao zamani.
Come on.
Na mwanaume naye angeficha mwanamke naye angeficha mwanamke angeficha wanaume wote waliokuwa nao zamani.
Na mwanamke naye angeficha wanaume wote alikuwa nao zamani.
Kabisa.
Lakini kwa sababu the truth will set people free.
Ha?
If there's the truth between you two, that marriage will stand.
Kabisa.
And the truth inaanza kuanzia mwanzoni. Ndio maana kuna watu wengine wanaingia kwenye ndoa akigundua alikuwa amedanganywa, na hiyo ndoa itakufa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kweli inaanza kufanya mnajenga umoja wa ndoa yenu, mnaendelea kutembea pamoja. Sasa inakuwaje mnajenga umoja wenu na kutembea pamoja na mnaambiana ukweli, alafu inafika mbeleni kuna vitu vingine vinaonekana kama hivi ni vya siri? Siri uko nayo na siri na nani? Kwa my opinion ni kwamba the day utaanza usiri ndo ndoa huyo ni ufa wa ndoa yako wewe mwenyewe kuvunjika.
Ni sawa kabisa. Kabisa.
Mnaweza kuwa mko pamoja, watu wanajua mko pamoja, kumbe ndoa ilishaharibika.
Kabisa.
Kwa sababu kama mwanzoni mlipeana securities kwamba mliishi pamoja,
Ndio.
mkatembea pamoja baada ya kuoana, naongea, I'm talking about after your mmefunga ndoa, mkaaminiana, mkawa mnaambiana vitu, alafu baadaye mkaanza sasa kukaribisha watu, na watu hamwakaribishi kwa nyinyi kuto kujua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wale watu ambao wanakaribishwa kwa sababu mmewapenda. Alafu kwa mfano mimi nikaanza ka urafiki ya ushoga na rafiki yangu wa kike. Pastor Doni akinisumbua, huyu ndo shoga yangu namwambia. Huyu shoga yangu na ana shoga yake, naye tena kumwambia shoga yake.
Shoga yake tena.
Pastor Doni naye natoa mfano, na yeye tumeshatembea sasa, akapata rafiki wa kumwambia mwambia mambo. Huyo rafiki yake Pastor Doni naye ana mtu. Kwa hiyo mnapoendelea kutembea, badala ya kuwa tight together, mnaenda bila nyinyi kujua, kwa sababu leo umesema hiki ukasahau, kesho umesema kile ukasahau.
Mnachana kidogo kidogo.
Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sisi wenyewe ndio tunafanyaga ndoa zetu haziheshimiwi.
Come on.
Kwa hiyo hapa ngoja nisichomoke kwenda pembeni.
Come on.
Ninaposema kuambiana kweli, nina maana kwamba kitu ambacho huyu mmoja amesema kwamba tuna mwili, kwa hiyo hatuwezi kuambiana ukweli. Sasa unaposema hivyo, sijui una maana kwamba
Nafikiri maana yake
feelings hatuwezi kueleza the truth.
nafikiri maana yake labda naweza nikakosea kwa sababu hayuko tukamuuliza.
Ndio.
Nafikiri maana yake anasema kuna ile tuna mwili kunakuwa na uoga.
Kwa hiyo kunakuwa na mapungufu.
Au kunakuwa kuna uoga kwamba nina mwili natembea labda na hofu, naogopa nikisema ukweli labda kutatokea kitu fulani.
Aha.
Pia kunakuwa kuna mapungufu. Ni vile tu hatuko naye, lakini nahisi hivyo.
Nimeelewa. Kwa sababu areas mbali, kwa mfano, unajua kama nyumbani we ni mme na mke, na unajua kama labda mimi mama najua kwamba kwetu wanahitaji pesa, labda mama yangu ni mgonjwa au baba yangu ni mgonjwa, lakini nikimuomba mme wangu hela anaweza asielewe akaninyima.
Ndio. Ndio.
Labda unaweza ukafind a good way ya kuongea na mumeo, lakini kuna vitu maishani lazima muwe wazi.
Kabisa.
Hiyo ndio furaha ya ndoa.
Kabisa.
Sio kama, yani kitu cha hatari ninachokigopa ni kwamba vitu sensitive ambavyo mume na mke inabidi kujua, utakuta, natoa mfano, mimi mke sijui, lakini kuna mtu mwingine anajua aliongea na Pastor Donis, au Pastor Donis hajui, kuna mtu mwingine ambaye mimi huwa naongea gani nishamwambia habari. That's very dangerous kwenye maisha yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu inaanza kidogo kidogo, ikishakolea, unajua moyo wa mwanadamu ni ajabu sana. Unaweza ukawa unamfanyia mume wako hivyo, mume wako anakubembeleza, niambie wewe unafikiri mchezo. The day moyo wake yeye utageuka, utakuwa unashangaa mume wangu amepata shida gani tena? Lakini kumbe ni kitu ambacho tunatakiwa kukifanyia kazi, tuwe kwenye the same page.
Amen.
Kwa hiyo kuhusu kuambiana ukweli, kila mtu atapima ni kiasi gani umwambie mume wako au mke wako ukweli, lakini pia uangalie moyoni mwako. Kuna mwingine unaona sio muhimu kumwambia, it's okay, lakini mashauri yangu mimi binafsi naona kama ukisema vitu vya muhimu utakuwa kwanza unajilinda we mwenyewe pia.
Na mimi niongezee kusupport ni mama anachokisema.
Kutokuambiana ukweli, whether you like it or not, uongo ni dhambi. Si unajua uongo ni dhambi.
Mm.
Uongo ni dhambi, lakini naona uongo ni dhambi, lakini pia ni mlango shetani anaweza akautumia. Ila sasa tusaidiane, si ndio jamani? Tusaidiane.
Mm.
Wewe unaogopa kumwambia mke wako au unaogopa kumwambia mume wako ukweli, kwa sababu ukimwambia ukweli, mara kadhaa ulimwambia ukweli, alitaka kung'oa meno. Mara kadhaa ulimwambia ukweli, alitaka kuvunja kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo kutoka kwenye hofu, kuna vitu unashindwa kumwambia kwa sababu hajui namna ya kureact, ya kupatie ile hali ya wewe kujisikia huru kumwambia ukweli.
Mm.
Huu ni ukweli, hata kama mtu akiubisha au bishe kama anavyotaka kubisha, lakini huu ni ukweli.
Ndiyo. Mm.
Wewe unayeambiwa lazima ugain wisdom.
Ni kweli.
Lazima ugain wisdom namna ya kumsikiliza na kuambia ukweli. Halafu akishakufungulia moyo wake ya kuambia ukweli, usiende kutafuta visu ukaenda, kwa sababu sio lazima ikiwe kisu cha kweli.
Mm. Kweli.
Inaweza kuwa kisu cha neno, inaweza kuwa ni kisu cha action.
Mm. Ni kweli.
Kuna wale ambao ni wataalamu, ukimwambia tu ukweli, basi kitandani utalala kama gogo kwa miezi mitatu.
Mudi.
Punishment. Ni uongo, ni uongo. Hello? Uongo, uongo.
Mm.
Usipopewa punishment, niseme usipopanishiwa,
Mm.
usipopata adhabu ya namna fulani, utapata adhabu ya namna nyingine. Kwa hiyo hizo adhabu ukishapigwa mbili tatu za uhakika, unapata hofu.
Mm.
Wewe sio, wewe ni mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo sisi ambao tunasema ukweli au sisi ambao tunaambiwa ukweli, hasa sisi ambao tunaambiwa ukweli, tupate hivi. Unajua kuna watu, nisikilize niseme hili neno, lisikilize, umetulia. Umetulia, eh? By the way, kama uliingia alafu hujashare on Facebook, could you do that? Unaweza ukashare, tutafurahi sana. Ngoja niseme hivi.
Amen.
Wewe unayeambiwa ukweli, wewe unayeambiwa, mtu anaposema ukweli kwako, hivi unajua kuna watu wengine ukimwambia ukweli mpaka unajilaumu ni kwa nini ulimwambia ukweli. Yaani kuna wakati mwingine una feel like ni afadhali umwambie ukweli Yesu kuliko kumwambia huyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu, nimesahau maandiko yanazungumza mahali Mungu akataka kumwadhibu huyo, nimesahau ni nani, akasema ila mimi ni kuadhibu mwenyewe Daudi, eh?
Daudi. Mm-hmm.
Asante sana kunikumbusha mama.
Mm.
Daudi akasema
Daudi alikuwa anakwenda kupigana vita, lakini hiyo vita alikuwa anataka kwenda kupigana, akahesabu askari wake.
ndio. Ndio.
Mungu akakasirika, akamwambia, toka lini wewe ukashinda vita kwa sababu ya kuwa na askari wengi?
Ulipay attention kwenye hiyo. Kwa hiyo ikamuudhi Mungu.
Mm.
Mungu akataka kumwadhibu, either yeye mwenyewe Mungu amwadhibu au
Mm. Bwana akamwambia, chagua mapigo matatu katika haya. Aidha mimi Mungu mwenyewe ni kuadhibu, au niruhusu adui yako akupige, na kulikuwa kuna pigo la tatu silikumbuki.
Kushughulikie. Alisema Daudi akasema afadhali wewe Mungu kuliko mwanadamu.
Niangukie mikononi mwako wewe. Mm-hmm.
Maanake huyu mwanadamu atanitoa nyongo.
Mm.
Mwanadamu huyu atahakikisha kwamba nimepoteza jicho. Yaani lazima aniachie kovu, ndipo atasikia roho.
Mm. Mm.
Hivi mnafahamu ukweli wa mwanadamu? Jamani, tunapenda kuongea ukweli.
Mm.
Unajua kuna hali fulani ya mwanadamu mpaka akulipizie kisasi ndio moyo unatulia.
Mm. Lakini tunaongea kuhusu ndoa.
Mpaka kufanyie, ndio naongea kuhusu ndoa, mpaka kufanyie kitu ndio. Kwa hiyo kwa sababu ndoa ni ya wanadamu, kuna mwingine ukikosea lazima kukomeshe.
Mm.
Sasa hapo ndio panaleta shida. Ukishamkomesha mara mbili tatu, we baba unanisikia? Unanisikia we baba?
Mm.
Ukishamfanyia komesha komesha mbili tatu mke wako, atakwambia ukweli tena. Tuongee ukweli. Hata watoto wetu ukiwa kila akikosea, kuna usalama.
Mm.
Kila akikosea bang, kila akikosea bang, mtoto anaanza kuwa mwongo. Uongo kweli?
Hata ukatae, huu ni ukweli. It is the same thing. Ndoa ukitaka iwe ina amani na kwenda vizuri, tupate wisdom, wisdom.
Mm.
Hey, hey, my brothers and sisters, ndugu zangu, tuwe na wisdom.
Mm.
Know how to respond. Hata kama kitu kinakushitua, find a wise way to calm yourself down. Usionyeshe umeshituka, usionyeshe umepasuka. Unamfanya huyo mwingine atafikiri, huyo nikimwambia siku nyingine nitakuta nimefukuzwa kwenye ndoa, nimerudishwa kijijini kwetu Kiganza,
Mm. Mm.
nimerudishwa kijijini kwetu Kitobe, Bitale, sijui wa Mgongo, sijui wapi. Kwa hiyo uoga na hofu inayokujia unashindwa. Vitu vingine ni vitu vidogo.
Mm.
Narudia tena, kama utasahau kitu chochote kipindi cha leo, kumbuka kitu hiki. Unapoambiwa ukweli na mwenzako, how do you react?
It's true.
How do you react? Kwa sababu pale ndipo shida ilipo. Kwa nini akudanganye kama unajua kurespond, hata kama amekosea kabisa?
Mm.
Wewe unaishi ukienda, naishi na mwanadamu, siishi na malaika. Huyu sio malaika, sijui nani, naishi na mwanadamu. Kwa hiyo akikosea unasema ndio amekosea hapo. Unajua kupima, kitakuuma kama mwanadamu, lakini kinavyokuuma, linda visu vya maneno, visu vya ngumi.
Mm.
Mwingine akisema ukweli atapigwa usiku mzima.
Mm.
Mwingine akisema ukweli, mnaweza mkataipo hapo, unaweza ukaandika hapo, atafanywa nini? Ni hivyo vitu ambavyo vinasababisha watu wanaishia kusema uongo.
Mm.
Sio kwamba anasema uongo makusudi. Petro akamkana Yesu.
Mm.
Namaliza hapo. Petro alikuwa anatembea na Yesu, akamkana Yesu. Ukisoma Biblia yako inasema kwamba as the pressure mounted, msukosuko wa kumfuatafuata Peter na kumuuliza, wewe mbona unafanana kama ni wa Yesu? Na wakati huo watu wote waliokuwa wanamfuata Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa amekamatwa, amepigwa sana, hata wanafunzi wake walikuwa na wasiwasi watafanyiwa vibaya. Walivyomuuliza akaangalia, kwa sababu ni mwanadamu, akakataa. Kama Yesu aliweza kukataa kwa sababu ya kuogopa, huwa kuna ubinadamu ambao kila mtu anao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilijifunza kitu hiki nikiwa Tanzania, kupitia mengi. Akasema kwamba ukianzisha biashara, unapoweka budget, kuna hela fulani inabidi uziachilie, hizo ni kwa ajili ya kuibiwa. Usiweke budget iliyokamilika kabisa, kwa sababu utapata hasara. Unabidi uache kidogo ambayo unasema hii ni kwa ajili ya vurugu mbalimbali, hasara hii, hasara hii, pale nimeibiwa. Kuna kiasi cha ubinadamu lazima umwachie mtu, kwa sababu sio perfect.
Mm. Ni kweli.
Hata kama yeye anaweza kujifanya ni perfect, sio perfect. Zamu yake ikifika, mambo yakabana, atakudanganya.
Mm.
Kwa hiyo to gain wisdom, tukipata wisdom hata kwa watoto wetu, tukijua namna ya kuwashughulikia, sio kama unaua nyoka. Hasikii shida kukwambia ukweli, lakini kila anaposema ukweli ananyolewa nywele kwa chupa.
Mm.
Hataweza kuwa anasema ukweli siku zote. Jamani, tunawapenda. Ni saa 3. Ni saa 3 sasa na dakika 4, tumeshazidi sana.
Mm.
Nitampa mama pia aweze kuzungumza kwa ajili ya kukutia moyo. Narudia tena, uongo ni mlango wa shetani kuvunja ndoa, na sio lazima uongo wa kwanza uvunje ndoa.
Mm.
Ni uongo unaoongezeka kidogo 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 mpaka inafikia sasa hata kwenye mambo makubwa unasema uongo, na ukifikia mambo makubwa ukasema uongo, you are done, ndoa imekwisha. Kwa sababu simuoni mwanamke anayetaka kuishi na mwanaume mwongo, simuoni.
Mm.
Ukimuona mwanamke amekaa na mwanaume mwongo, ujue ni ile bora liende potelea pote, mbele kwa mbele, yeye akipiga huku mimi napiga huku, mnabaki mnaenda tu, inakuwa ni kama ndoa, lakini sio ndoa, ni watu tu mmeamua kuendelea mbele, mnasukuma sukuma hivyo hivyo.
Mm.
Raha ya ndoa inapotea, raha ya ndoa inapotea. Kwa hiyo nimalize, alafu nimwache mama aweze kumalizia.
Mm.
Tukumbuke ni muhimu sana kujifunza kurespondi sawasawa Tujifunze kurespond sawasawa. Don't watch the lights. Tujifunze kurespond sawasawa tunapokuwa tunaambiwa ukweli. Na unapomwambia ukweli mwenzako ukaona anajua kurespond, inakuletea uhuru na siku nyingine kusema kingine. Lakini kama hajifunzi kurespond, inakufanya you cannot draw back. Unarudi nyuma. Mungu awabariki sana. Mtusamee leo tulichelewa, nitampa mama aweze kuzungumza alafu tutamaliza.
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo.
Amen.
Tutapenda kupata muda tena Mungu akitupa nafasi Thursday ijayo.
kabisa
Mungu awabariki sana.
Asanteni sana. Again, kabla hujatoka usiache kushare on Facebook, usiache kushare, kuambia marafiki zako, hata kama hujamuinvite hebu muinvite, hata kama tunamaliza muinvite ili aweze kuangalia kipindi hiki. Ni muhimu sana yasikie haya. Habari ya sadaka yako, wale ambao unapenda kutumia sadaka, utaona hapo kwenye comments kuna watu wa kanisani kwetu watakupatia adresi, watakupatia namba, account number ya benki. Ukijisikia usisite kutubariki. Tutafurahi sana. Mungu akubariki, muwe na jioni njema.
Amen.
Bye bye.
Bye bye.